Wacha wakakusanywe ili wapate ada makapi. Asifiwe sana Yesu. Sasa kachukue. Usiruke bila idhini. Amen. Haya. Haleluya. Leo tuko na watumishi watatu. Tutakula neno la kutosha. Hizo vipindi vingine na vibanabana. Haleluya. Kipindi cha neno ni cha muhimu sana. Haleluya. Wewe kazi yako wewe umekuwa bosi. Sasa uko mbinguni. Unatazama vile Mungu anakuongelesha. Si ni sawa? Utakuwa na starehe. Wewe starehe, tusikize chakula cha mbinguni. Hiki ndio chakula, wacha zile kwicha. Niliwafundisha kuhusu kwicha na mikate ya Yesu. Mkate wa Yesu hauuzwi kwa Wahindi. Muhindi haabudu Yesu. Wewe unaenda kununua kwicha kwa Wahindi unasema unakula mwili wa Yesu. Mbona yeye mwenyewe hauli? Yaani wewe una akili zako timamu unaona Yesu anauzwa kwa supermarket. Yule ametoka hapa ametulisha. Hata alituambia, yani hata kutafsiri hiyo neno ya kwamba huu ndio mwili wangu. Jamani, na mtaitangaza mauti. Kwani ule mkate ukiukula unatangaza mauti gani? Isipokuwa hii peke yake ndio kutangaza inamaanisha kutoa kitu ambacho Mungu amekupatia, ama sauti ama voice ifikie watu. Yaani hata ufafanuzi pia ni shida kwa sababu ya kupenda kukula na kuibia watu sadaka. Amina. Mimi sikuibii sadaka, unatoa mwenyewe na hiari yako. Unafikiri inaingia kwa mfuko wako? Haleluya. No, kwa hivyo sasa tu wakati wa kukaribisha mtumishi wa Mungu mwingine. Ni mama vile vile pia. Pia naye ni mgeni. Lakini si mgeni vile, but ni mgeni. Alafu utasindikiziwa na mgeni kabisa. So karibu sana Pastor Purity. Yawe, Yawe, Yawe. Iko slow hiyo, iko slow, iko slow. Yawe, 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 Yawe. Hapo hapo. Huyu ni mama anaitwa Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa. Haleluya. Ngai, Ngai we Ngai. Ngai wakwa ni munene, wakwa ni munene. Baba ni munene, Ngai wakwa. Hata iwe Yesu. Aiwe. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ay, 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 ay. We munene, we munene. We munene. Ay, ay. We munene, we munene. Ay, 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 ay. Hey! Hey! Wapi shangwe na Haleluya! Haya. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Wewe pastor, tulishe. Haleluya. Kwanza tupokee chakula cha rohoni. Na neema ya Bwana iwabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi, kwa maana kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, Yesu alijua leo nitakuwa mahali hapa, ni kwa ajili ya kulitoa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Purity Patrick. Babangu wa kiroho ni Reverend John na mamangu wa maombi ni Mama Monica Award. Kwa hiyo wa hapa, Place of the Holy.
Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tayari, changamka ukiwa kanisani. Usikae kana kwamba umenyeshewa. Mpatie Mungu utukufu akupe utukufu. Muheshimishe Mungu akuheshimishe. Haleluya. Basi sitakuwa mwingi wa maneno. Tutasoma Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari wa 17. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, nguvu na mamlaka. Ninakushukuru kwa sababu ya kunileta kanisani, zaidi sana kwa ajili ya kunisimamisha madhabahuni ili kwamba nikaweze kutoa neno lako. Nami sijasimama kwa kutaka masifa, lakini nimesimama ili Bwana wangu nikafanye kazi yako. Kwa maana Yesu ulisema ya kwamba apendaye kazi hii anapenda kazi njema. Nami nimeipenda Bwana wangu, nimekuja kuifanya kama ulivyoniagiza. Naomba uanze pamoja na mimi, nimalize nikiwa mikononi mwako, niseme asante. Nalo kanisa lako likabarikiwe na watu wako wakainuliwe kwenda viwango vingine. Kwa jina la Yesu Mwokozi, Baba yangu nimeomba na kuamini.
Amen. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari wa 17 inasema, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye.
Ndio.
Hao ndio walio wa dhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio Masadukayo, watu waliokuwa wamejaa wivu. Walijaa wivu wakafanya kazi gani? Wacha tusikie wivu wao ulikuwa ni kwa ajili ya jambo gani. Endelea mtumishi wa Mungu.
Amen. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wivu wao ilikuwa ni kuwakamata mitume. Hawa mitume ilikuwa kazi yao ni kulihubiri neno la Mungu. Hawa mitume ilikuwa kazi yao ni kujipeleka mbele za Bwana. Lakini kukainuka watu waliokuwa wamejaa wivu, wakawakamata wale mitume wote. Wakaona ni vyema injili ya Bwana ikaweze kunyamaza mahali pale. Wakatafuta njia ya kufanya, wakaona ili kwamba tupate suluhu ni tuwakamate hao mitume tuwatie ndani ya gereza, na tuna hakika ya kwamba tukiwaweka gerezani injili itakuwa imemalizika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo haukuwa ni mpango wa Mungu. Lakini hiyo haikuwa ni ahadi ya Mungu mahali pale. Kwa ya kwamba mtu anakuangalia vile unavyokwenda, ya kwamba amekuwazia mawazo, anauliza ndani ya moyo wake, ama ana njama yake fulani. Watu wanaulizana, ni kwa nini kila majira wewe unapatikana kanisani? Ni kwa sababu gani kila wakati unasema ni lazima niingie kanisani? Watu wanatafuta njama ya vile watakavyokukamata na kukutoa mahali panapostahili, ili kwamba huduma ikanyamaze, ili usiwe mshirika wa Yerusalemu. Watu wanakuletea maneno yasiyo na maana, lakini nataka kukwambia ya kwamba wakati unapoyaona yale, tambua ya kwamba unahitajika kukaa katika laini za Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wale waliokuwa wamejawa wivu wakaona suluhu ni kuwashika hawa watu na kuwaingiza kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtoto wa Mungu.
Amen. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati walipochukuliwa mitume wakawekwa ndani ya gereza, malaika wa Bwana akaenda mahali pale, akafungua lile gereza akawatoa wote. Yaani maana yake ni kwamba haijalishi uko kwenye gereza gani leo, haijalishi uko kwenye gereza la magonjwa, haijalishi uko kwenye gereza la mawimbi. Mpendwa, nataka kukuambia simama ukaone utukufu wa Mungu, muheshimishe Mungu, mpatie Mungu nafasi ya kwanza, ili kwamba Mungu akaweze kukuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kwa sababu umewekwa kwa gereza. Njaa ni gereza, kukosa amani ni gereza, lakini mahali pale tambua ya kwamba kunayo mbingu ambayo inakuangalia usiku na
Amen. Enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokuwa wamewekwa ndani ya gereza, hawakukata tamaa mahali pale. Hawakusema tumemwomba Mungu siku nyingi, lakini leo tuko ndani ya gereza. Hawakutambua jambo lile. Hata ndani ya gereza mitume waliendelea kumuita Mungu. Hata ndani ya gereza waliendelea kusema Yesu ni Bwana. Hata katikati ya mapito, mpendwa, endelea kumuita Mungu, endelea kumheshimisha huyu Mungu, mpatie Mungu utukufu, ili kwamba jina la Mungu likaweze kutawala katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamrishwa walipotolewa gerezani, wakaambiwa ya kwamba kwa sababu mlisuiliwa mkawekwa ndani ya gereza ili kwamba injili isihubiriwe, lakini nimekuja mimi ni malaika wa Mungu, nimekuja kuwatoa ndani ya gereza, na ninasema ya kwamba nendeni hekaluni mkaseme ujumbe wa Bwana aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kunayo changamoto unaiona leo, kunayo mapito mpendwa unapitia, wacha kukata tamaa. Hilo ni gereza. Mwite Bwana wa mavuno akupelekee msaada. Mwite Mungu aliye hai akupelekee msaada. Yesu ana msaada kwako. Yesu ana uwezo mpendwa, hakuna jambo linaweza kumshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mbele unaona nini, haijalishi mahali ulipo unaona kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anahitaji umpatie nafasi ndani ya moyo wako. Yesu anahitaji ukamheshimishe. Yesu anahitaji umwabudu hata kama unalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pale ninawaona wenzangu wakitoa ushuhuda na mimi sishuhudii. Wakati wako unakuja.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anagawanya baraka kwa wakati wake. Ndio maana alisema kwa kila jambo kuna majira yake. Majira yako hayajafika. Mbona unamlazimisha Mungu kukufikia wakati amekuweka kwenye chungio? Anakuangalia umesimama upande gani? Wataka hiyo miujiza, wataka hiyo mikate, ama unamtaka Mungu aliye hai?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama imara. Amen. Joshua aliambiwa ya kwamba hakuna atakayeweza kusimama mbele yako. Wewe ukiona mawimbi kidogo mbele yako unauliza, mbona Jumapili nilihubiriwa nikaambiwa ati hakuna atakayeweza kusimama mbele yangu? Alimaanisha ya kwamba atakayesimama mbele yako, ukiwa wewe umesimama na Mungu, Mungu anaenda kumshughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mpendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapoona misukosuko imekuinukia, mawimbi yameinuka, mambo hayaendi vile unavyotaka, tambua ya kwamba bado Mungu yuko pamoja na wewe, lakini uko kwenye mizani unapimwa, lakini uko kwenye kichungi unachungwa. Je, utakuwa Makabi ama utakuwa mtoto wa Yerusalemu? Usitake kuenda haraka. Mwambie Mungu, nisaidie kule ninakokwenda. Mwambie Mungu, niongoze kule ninakokwenda. Kaa kanisani utulie, muonyeshe Mungu ushujaa, muonyeshe Mungu uhodari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu aliwekwa msalabani mahali pale, watu walijua ni mwisho wa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakujua ndio ulikuwa ni mwanzo wa Injili mpya kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu alipotoka kwa msalaba, ingia kuzimu bila kuzuiliwa, akanyang'anya shetani funguo za mamlaka. Inamaanisha kwamba Mungu wetu ni mkubwa zaidi ya vile unavyojua mpendwa. Haleluya. Ni kitu gani unaogopa? Ni kweli Yesu anahitaji uvumilie. Yesu anataka kuona uvumilivu wa moyo wako. Wewe unavumilia leo na kesho, unasema nimechoka kuvumilia, bado unayumba yumba, bado hujasimama. Simama, Mungu akaone imani yako. Simama mahali pale, Mungu aone utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Jipeleke mbele za Mungu, beba msalaba ukielekea kwa Mungu. Unampelekea jirani, ukitoka pale jirani anaanza kukucheka. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna msaada amekusaidia. Beba msalaba kama wewe, peleka mizigo kwa Yesu, ndiye mwenye uwezo peke yake. Yesu peke yake ndiye anaweza. Mpelekee mizigo yako. Haijalishi ni wangapi wamekucheka, haijalishi ni wangapi wamekutukana. Anasema walikutukana, lakini yeye atatoa majibu. Anasema walikudharau, lakini Mungu atatoa majibu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtake.
Mungu na nguvu zake akakuletee msaada. Tumeambiwa Mungu atatuletea msaada, lakini ataniletea msaada wakati ikiwa leo napatikana Yerusalemu, leo niko kwenye madhehebu mengine. Yesu mwenyewe na mchanganya. Yesu anashindwa kuelewa nifanyeje juu ya mtu huyu. Akienda huko anataja jina langu, akienda huko anataja jina langu, sijui msaada niupeleke mahali gani. Kaa katika madhehebu moja, umungoje Mungu mahali pale.
Yes.
Kama umesema nitakaa Yerusalemu, mwambie Mungu niko Yerusalemu, ikiwa utanibariki niko hapa, na kama hautanibariki siwezi kutoka kanisani kwa sababu hujaniletea baraka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kaa kanisani utulie, ili Mungu akaone unampa utukufu mahali pale.
Amen.
Mahali ambapo unatoa sadaka paheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu akiwa mbinguni ukimuita aseme juzi na juzi nyingine nimemsikia yuko kwenye madhabahu ya Yerusalemu, ana haki ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukimsikia mtu amebarikiwa leo, amesimama anashuhudia, unauliza amekuja jana, mimi nilikuja kitambo na bado sijabarikiwa. Mpendwa, wacha nikwambie, toa hiyo dhana ndani ya moyo wako. Toa hiyo dhana ndani ya moyo wako. Mungu wetu ni Mungu wa nyakati na majira. Kwa majira yake ataleta kwako, kwa wakati wake anaotaka yeye mwenyewe atakuletea. Kazi yako ni kuomba, kazi ya Mungu ni kuweka muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, endelea mtoto wa Mungu.
Amen. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu, nao waliokuwa pamoja naye wakawakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli, wakatuma watu gerezani ili wawalete. Hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani, wakarudi wakatoa habari wakisema, gereza tumeikuta imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipofungua hatukukuta mtu ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu waliopeleka mitume gerezani, enda wakatafuta mahali wakakaa wakapumzika, kwa sababu walijua habari ya Yesu imeisha. Lakini kumbe Mungu akiwa mbinguni alikuwa anachungulia hapo duniani amuone ni mtu yupi anayetenda mema. Alipoona watu wamekusanyana na kutaka kuzuia Injili, ndipo akatuma malaika mahali pale waende wakawatoe kwenye gereza. Kisha baadaye yule aliyewapeleka gerezani akasema, sasa ninahitaji waende wakaletwe. Wakati wao washatoka tayari gerezani, hata wako hekaluni wanahubiri Injili. Lakini walipofika gerezani walimrejeshea ujumbe, wakamwambia tumelipata hilo gereza limefungwa salama. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Gereza limefungwa na walinzi uliowaweka walinde lile gereza wamesimama hapo hapo kwa hizo geti, lakini tulipofungua ndani hatukuwapata wale watumishi mle ndani ya gereza. Tulipofungua milango hatukupata watu wakiwa wamefungiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mtoto wa Mungu ni kitu gani ambacho unasikia kwenye hiyo gereza umesukumiwa, haijalishi unasikia nini ukiwa ndani ya hilo gereza, lakini nataka kukuambia muradi umepewa nafasi na Mungu ya kuingia kanisani, muite Bwana mwenye uwezo, muite Mungu mwenye mamlaka, ili gereza la njaa akaliondoe, gereza la umaskini akaliondoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakaambiwa gereza limefungwa na walinzi wako hapo nje wanalinda hilo gereza, lakini ndani ya gereza wale waliowekwa ndani hakuna hata mmoja. Wako Yerusalemu wanahubiri.
Amen.
Waliokuwa wamewekwa kwenye gereza wanaambiwa hamutawahi kuingia kanisani. Wako Yerusalemu wanahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Salome na wakina Praise waliokuwa kwenye gereza la Uislamu, Yesu akatumana akasema wanafunguliwa watoke waende kanisani wakahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa hivi Praise ni pasta mkubwa ndani ya Yerusalemu, mtu aliyekuwa yuko kwenye gereza la Uislamu, lakini Yesu akasema sikubaliani na neno hili. Yesu akasema siwezi kukubali mtu huyu akiwa na mbegu yangu, ni lazima atoke gerezani aingie kanisani, aende akatangaze Heshima kwa viongozi walioanzisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Muheshimu pasta wako, muheshimu mama maombi. Hao ndio founder, ndio wamesababisha mimi na wewe kupatikana ndani ya Jerusalem. Waheshimu kwa maana kunazo taabu walipata, walivumilia taabu ili kwamba Purity apate nafasi Jerusalemu ahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Walivumilia shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapowaona mahali pale, hata kama ni wadogo, wapatie heshima yao, wapatie heshima yao, kwa maana maandiko yanasema unapocheza na wao unagusa jicho, unagusa mboni ya Mungu mwenyewe. Utaweza vita na Mungu? Hauwezi vita na Mungu. Unapoheshimu madhabahu, heshimu hata mwenye alifanya hiyo madhabahu ipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na kuwa mpelelezi ukiwa kanisani. Kumbuka mara ya kwanza ukiingia kanisani ulikuja kufuata kitu gani? Na ikiwa jambo lile Mungu amelitenda, mbona umesahau? Sasa umeshika mambo ya watu wengine na haya mengine yako ni nani atayafanya? Tumeambiwa asubuhi ubebe msalaba wako. Wewe unakusanya msalaba wa huyu na wa huyu na wa yule, unabeba, unajiekelea, unasahau msalaba wa kwako. Yesu anasema ya kwamba kwa sababu unahitaji misalaba ya hawa, basi hata wewe mwenyewe sikushughulikii.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapong'ang'ana na msalaba wako, msalaba wako ni mizigo yako, msalaba wako ni watoto wako, msalaba wako ni shida iliyo kwako nyumbani, msalaba wako ni yale unayoyaona mbele.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Mwambie Mungu, nimeyaleta kwako, mimi mwenyewe siyawezi, lakini ninaamini Yesu naweza.
Yes.
Ijapokuwa juzi na jana nilikuwa mkosaji, lakini nimeyaleta kwako.
Ndio.
Bwana Yesu, nipumzishe mizigo hii.
Amen.
Hakika yeye ni mwepesi, atakuondolea yote. Na tubarikiwe sote.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele? Haya, hapo hapo. Anakuja niondoke ndo akose. Ondoa hiyo.
Na chuchu chuchu, alafu nisikie maneno. Kwangala kwangala, chuchu chuchu, nasikia maneno. Unajua nakumbuka harusi ya mama moja nimemuona hapa. Harusi yake ndio tulienda kusikia hiyo nyimbo huko. Nilikuwa mtumishi ni mimi hivyo hivyo. Amen. Wakaniwekea hiyo nyimbo na nikaitafuta hiyo siku na tukaipata. Sasa sasa hii ni kwangala kwangala na chuchu chuchu, alafu sitaki kusikia maneno. Wewe unasikiza neno sio maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenipatia watoto. Najivunia kwamba nimezaa sasa. By the way, hii mimba nililea nadhani ni miezi yangu imefikia mwaka, imefikia miaka. Ilianza kuniuma wiki hii iliyopita. Ikachanganya uchungu siku ya Ijumaa ambayo ni juzi. Nikasema ilikuwa ni siku ya Jumanne na Jumatano. Nikasema uende Ijumaa nikazaa. Hawakuamini. Sasa hizi mnaona mtoto wangu. Tumeona nimezaa matwinzi. Alafu kuna mwingine nilimzaa lakini kwa sababu ya kazi, amen, ndio maana alikuwa hapatikani. Mwanajeshi. Tuko nao mwanajeshi. Ndio tutakula neno la mwanajeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua kawaida mtu anapofunga chapter huwa tunatoa sadaka kwanza. Yeah. Ndio lile neno linalokuja umwambie Mungu hiyo sadaka na vile nimetoa na hilo neno ninavyolipokea, receive your healing, receive your miracle, receive your ndoa. Andaa sadaka. Andaa sadaka iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kwenda kumtolea Bwana. Na Wakristo wengi tunaanguka katika mahali ambapo ni pa kumtolea Bwana. Haleluya. Hapo ambapo mshtaki wetu shetani anapata jambo la kwenda kuongea. Hapo ambapo ndipo maroho. Mkristo anaweza furahi kwa upande wa sifa. Mkristo anaweza furahi kwa upande wa neno. Lakini ikifika wakati wa sadaka, acha nikwambie kitu. Wakati unaandaa kutoa sadaka yako, Biblia inasema hiyo ndio maongeo sasa. Haleluya. Anasema hiyo ndio maongeo yako. Vile unavyoongea ndani ya roho yako, hiyo ndio maongeo. Unampendaje huyu Mungu wewe? Je, wewe ni yule Kaini ama ni yule Abeli? Kaini alikuwa anafurahikia Mungu. Haleluya. Kaini alikuwa anafurahikia Mungu sana, lakini alimkasirikia Mungu mahali pa matoleo peke yake. Na kama kuna ibada ambayo inafaa ibariki watu, nilikwambia sadaka ni njia moja ya baraka. Kama mtu anahitaji kazi, mtu anahitaji amani, hata kuna mahali Biblia inasema sadaka za amani. Fungu la kumi ni juu ya ulinzi, lakini sadaka ni njia moja ya kubarikiwa. Hata wakajenga vitu, watu wakajitolea mataifa ya hii. Unaona misikiti mingi ambayo iko katika kule mitaani ndani, ni watu wamejitolea kujenga misikiti, lakini ni ngumu sana mtu kujitolea kujenga kanisa. Wewe hata ukisikia mchango wa kanisa unasema kuna harusi na kuna kanisa. Utafanyaje vitu vyote viwili? Sasa na wewe vimekuja kwa wakati mmoja, utafanyaje? Ndio maana nimesema wakati ukiwa una mtoto unasema vitu viwili vimekuja. Mtoto unalipia school fees, nyumba unalipa, nguo unavaa, chakula unakula. Angalia, lakini jambo la Mungu unaliona uzito, umerogwa wewe. Haleluya.
Wanafikiri Ibrahimu alijaribiwa kwa njia gani? Anaitwa baba wa imani kwa njia gani? Unaonaje hao wenzako waliokutolea Bwana? Kaini aliua ndugu yake kwa sababu ya kwamba sadaka ya Habili imekubalika.